Hello guys, hope mpo salama popote mlipo. Tupo ndani ya Rose Selina Show, nasema asanteni sana guys. Huku mnaona kijana wetu ako hapa, tumejaribu kumsaidia kidogo apate matibabu. Jana tulikuwa tumeenda check up, pia leo tulikuwa tumeambiwa tuende tena ndio at least tuone afya yake iko aje, kwa afya ya mtu ni muhimu sana. Mnajua chenye kiliendelea kwake, ile kitu yenye ilikuwa ilimfanyikia, bado tunashughulikia. Alipata P3, alichukua P3 ndio aweze kwenda hospitali pale. Tunashughulika bado kwa si vyenye kunaendelea saa hii, hatusemi sana, lakini kuna mtu anaweza akajipata ndani cause vyenye hii life inaenda iko too much, kitu imekuwa worse. So labda wasalimia, waambie afya yake ikoaje, anaendeleaje. Karibu sana ndugu yangu.
Okay, venye Selina husema hello guys, pia mi nasema hello guys, hope mko poa. This is the second time na pia kwa show ya Rose Selina. Thank God a lot of the mengi yamefanyika during all those days, lakini still niko hai, still naendelea kurecover, naendelea kupona pona kiasi, nashukuru Mungu. So venye mnatuona hapa mimi na Rose leo tumetoka hospitali, tumetoka check up. Check up ya leo, pia jana tulikuwa check up na the other day nilienda hospitali lakini but nilienda peke yangu, hiyo ilisimamiwa na J kiplani. So Rose amekuwa na mimi jana, alinipeleka tukaenda hospitali. Hiyo ilikuwa dose alikuwa tumeandikiwa nirudi hospitali. Then leo ndio tulikuwa naenda check up tena. Everything iko fine, naendelea kurecover, nimepewa drugs, some drugs hapa hivi ziko kwa bag hapa hivi. Nimepewa diet ya kutumia at least kurudisha damu back cause nilimwaga damu mingi na so ninajaribu kurecover hiyo damu na pia kujaribu kurecover strength yangu. Pia vitu mingi emotionally imenitorment sana, stress, hiyo kufikiria sana, kukua yani una feel unsafe cause you never know again anything can happen because I'm not sure, I'm not that safe because pia alikuwa capable ya kuniattack that time, si pia ako capable ya kuniattack this time round tena. So siko vile comfortable in mind, siko comfortable, bado naendelea kupata ushauri, nategemea pia siku moja tutalink up na pastor pia tuongee naye this issue, at least itolewe kwa akili yangu. Wacha tungojea Mungu. Alafu on the matters of hospital, mi naelekea poa, check up nilifanyiwa, niko sawa. Wale wenye walikuwa wanatishika maybe watoto wangu huku chini huku wameharibika, watoto wangu wako safe, kila kitu iko sawa, msijali. Sasa naweza cheka, sasa naweza nini, naweza smile for now because I know Rose is on my side. Nimekuwa naye on her side kwa hizo siku zote. Pia I think she's giving me a hand back. Namshukuru sana, nashukuru because ni figure ya mama yangu hapa hivi. Ndio mama yangu hayuko karibu, lakini yeye amekuja amesimama na mimi na feel at least I have a mother, I have a mother to talk to and I have a brother Jay to talk to my issues. So you see, yeye amekuwa hapa hivi amenilipia bili ya leo ya hospitali. Yeah, cause mimi singewezana na hiyo kawaida, singewezana totally, singeweza. Nilikuwa na pesa, nilikuwa natafuta pesa ya shule, nitafute pesa ya rent, nitafute pesa ya chakula, so singewezana hata pia pesa ya bills za hospitali. Ndio maana yake kukata all those, niliamua kufanya outpatient, sikutaka kuwa admitted because those guys walikuwa na refer mimi niko admitted hapo hivyo kwa hospitali until time nitakuwa safe, time nitakuwa healthier a bit, but mimi sikutaka, nilitaka outpatient because hiyo ni a little bit cheap. Singewezana na si wazazi wangu wangeingia kwa hii kawaida, hapana. Wazazi wangu wana take care of my little brothers, wanawasomesha, wanawanunulia chakula. So tena nikimwambia mom ama dad, nimekuwa attacked, nataka pesa ya kwenda hospitali, hainge make sense. So you see, oh, my brother Jay before atoke kwangu that time alifanya hiyo video.
Because yeye ndo alibring up this into light, yeye ndo alishow out to the world that mimi nimekuwa attacked. Kama si yeye, maybe hamngejua wengine wenu, mimi ningekuwa tu kwa nyumba tu na hangaikia huko, lakini alishow up at least. Na before atoke kwangu aliacha kamera sasa hapo hivyo, cameras zina record, secret cameras. So kwa wale watu wenye maybe wanaweza fikiria kuja kwa attack tena, just know there are secret cameras zina record na footage itapatikana hapo, footage itaenda kutumika kwa hospitali, kula kutumika kwa court of law. So hizo cameras zinanimake at least na feel a bit safe, a bit safe, cause if that guy was capable of attacking me that time na ni mbele ya watu mchana, so it means anaweza kawatuma tena pia wakuje kuniattack kwangu, because nime disclose my location after that video. Some people can try to track me, to trace me. So those cameras zinatumika hapo hivyo take footages. Thanks to Jay sana. Na story na before pia alinifanya some shopping ya one week because nilikuwa down. Sasa unaona like ilikuwa end month pia, pesa nilikuwa nimetumia mingi kwa rent. Alinifanya shopping hivi 2 weeks and 2 to 3 days hivi, at least hiyo iko sawa. Rose na yeye leo hivi jana alininunulia matunda. Ah, sio jana, leo ndo ameninunulia matunda. In fact jana alinunua food.
Sikiliza sila news.
Lazima niseme cause unajua it's not for granted, it's not guaranteed. So watu wengi watasimama nayo in this. Maybe wengine wangeachana na mimi waseme, ah, ili watu mimi simjui. The Rose tumekuja kujuana naye tu hapa one month ago, ajui kwetu. The only thing anajua tu mimi naitwa Amadi, I think that's the only thing. Ajui wazazi wangu, ajui mabrothers zangu, so lakini ame stuck up na mimi hadi mimi sijui kwao ni wapi, sijui mimi najua tu alikuwa ameoleka kwa EZEKIEL na ako na watoto hivi, so you see, I don't know anything about her, lakini tunasaidiana, strangers tusaidiana, sio relatives. Relatives sometimes, not that too much vile. So from hospitali tunatoka leo, pia kesho, not kesho, kesho ni weekend, probably Monday ndo narudi hospitali, naenda nikafanyiwe tena check up, the last check up, ndo confirm kama everything iko fine. Na today's check up niliandikiwa, not today's, yesterday niliandika P3 na tutatumia. I have to go to the police, this matter haijaisha. The guy has to compensate on those bills zote za hospitali. He will also compensate kwa hiyo laptop yenye aliharibu, na pia atapata tupate justice pia. You see, because mtu hawezi toka tu kwa attack tu hivi for no reason, just because umestand up na mtu, umeamua kuprotect mtu, atoke tu huko tu akuattack tu for no reason, you see. Mimi sikuwa nimemkosea anything, niliacha na life yake, niliacha akamove na Daniela, niliacha, sitaki, don't want anything to do with Daniela, I don't want. Nataka ni settle, nimalize education yangu kwanza. Nikimaliza education, nitafute mrembo mwenye mrembo huko nje. Wengi nawaona, lakini
Wako wengi lakini usome kwanza.
tafuta wako wengi, lakini sasa shida ni kule kumpata mzuri, hiyo ndo shida.
Wako wengi lakini kupata mzuri ni shida.
Wako wengi wazuri, ni shida sana.
Mungu atakupea.
So pray God also to guide me in this and guide in my future life, in my future relationship. Sasa sitaki kuenter into another relationship because yale nimepitia huko nyuma yameniumiza sana, imekuwa uchungu sana kurecover, bado naendelea kurecover, naendelea kurecover emotionally, physically, yani kwa mind yangu, kwa moyo wangu, vitu vingi mapya, because that guy, that lady nilikuwa nimempenda for so long. Nilikuwa nimeput all my trust kwake. Sikuwa naweza maybe think of one day anaweza nifanyia kitu kama hivi. So you see, it was just like ile mshtuko tu ile, yani kushtuliwa tu, surprise, yeah, ikafanyika hivi. So all yote ni ya Mungu, tunamwachia Mungu yote, lakini naendelea kurecover Niliamua kuachana na yeye, lakini though it's not so easy, it's not so easy because nilikuwa nimetrust na yeye, yeye ndiye alikuwa na heart yangu yote. So kile kidogo kidogo tunamsahau, kidogo unalia, kidogo na unacheka, but I also thank God because alionyesha her true colors before maybe I marry her or before I get more serious with her.
Yeah.
Alionyesha true colors. So I know the person and which kind of person she is. Thank God to that.
True.
Thank God. Na pia another lady mwenye maybe atakuja in my life, I'll make sure nimeobserve everything before ni make decision na yeye, before tuseme tuna settle na yeye in my life. Because I don't want this, hii kitu imeniumiza sana, imeumiza akili yangu, my performance in school, my general, mimi hii mwili yangu yenye mnaona, mimi siko mwili yangu. Hata maybe one day nitakuja kushare picture with you. Mimi nilikuwa mtu mwenye at least amejaza.
Yeah, mwili itarudi
Lakini sasa nimepunguka mind. Acha niwaambie, depression is real, depression is real. And love inaleta depression pia. So you guys hapo nje, let me tell you one thing, ukija kupenda usipende na your heart, penda na your mind.
na roho yote.
At least mind inaweza forget for some period of time, lakini heart itaumia, itakuletea magonjwa, italeta vitu shida mingi. So there's the thing, me at least sometimes bwana feel roho yangu inapiga piga haraka, yani man, stress mingi, unaenda kwa nyumba, yani umekaa tu hivi, unajipata machozi inatoka tu. Imefika usiku, around saa 6 huko usiku, haujapika, yani vitu zimechakaa hapo, vyombo, manguo hapo hivyo, assignments za shule hujafanya. Man, depression is real. And if you feel someone is depressed, just talk to him, talk to her, save life, save life. Na kama uko depressed, so don't do something foolish. Kama mimi niko depressed, you can take me as an example. Niko depressed but I'm healing. I didn't do something foolish. Sikuwa na thoughts za suicide. No, just be strong. Just know there's a life after that incident. Like for me, even hata nimekuwa attacked hivi, I know hii itakuja kuisha. Tukivuka next year, next month, next year 2023, mi sidhani kama hii story itakuwa bado inaendelea, because it will be over, it will be over. EZEKIEL atakuwa amechukulia sheria. For now I have P3 iko hapa kwa bag, P3 iko hapa kwa bag. Imebaki kwenda tu huko kwa polisi, maybe kama wanataka pesa pia itabidi nimewajenga just for justice to take place. Sitaki mwanaume aone ako juu ya law, ako juu ya anasema sijui polisi gani huwezi, ni polisi gani huwezi nipeleka huko. Sitaki afeel hivyo. Nataka nimuonyeshe pia I'm capable of doing something. Na that's something that I can do ni kumuweka kwa line, kumpeleka kwa justice, kumpeleka kwa koti, hadi kwa polisi. At least aeke ndani hata for one week, maybe he can change, maybe he can come back to his senses, you never know. That's all. Simtaki mabaya, simtaki ataenda kumfunga, atakaenda kateseke, no.
Ajue kuna sheria pia.
Ajue kuna sheria. Before I do some things, ajue kuna sheria. Kama wale vijana, like, just, let us say tu example, kama wale vijana wangelikuja kunataka, maybe mimi niko na shida zangu, niko na shida zangu za kiafya, alafu wanigonge mahali penye kuna shida, mimi nianguka hapo, ni garagara, ni faint, nikufe. So you see, mistake anaweza kuwa amefanya just ati kuniadhibu, kuniwarn. Sasa you see, inaweza kuwa mayhem sana hivyo, inaweza kuwa fatal sana. My parents wananitegemea mimi, I have other siblings nyuma yangu wananitegemea mimi. So you see, na sitaki kukufa this early before I make my parents proud, before I support my brothers wafike kwa hii level yenye mimi nimefika. So that guy simtakii mabaya mimi. Nataka tu yani sheria ikachukue mkondo wake, ajue venye vitu zinafanya in this world, in this country of ours. So as mtaani tu anaweza aka handle mtu, anaweza akampiga mtu anytime anafikiria. So back into my health issues, mimi naendelea kurecover soon after soon. Wengi wameomba, niliona
Wacha nikuulize hapo kwanza. Nimepokea simu mingi sana about hii story. Watu wamekuwa na wasiwasi, but even the first day Amadi alienda hospitali na Tulikuwa tunataka kujua afya yake iko aje, hata kama hatukuweka kwa mtandao hiyo siku, lakini afya yake si mbaya. So ndio tumeona tumeendelea tutengeneze hii video ndio at least awaelezee ako aje, because watu hapa vile aliatakiwa pale, hope mliona venye kuliendelea, na watu walifikiria labda kuna pahali ameharibiwa na so unaweza ukaelezea watu hapo, hapo ndio tuko na wasiwasi kila mtu, hata mimi mwenyewe, kwa sababu umekuwa na daktari pale, daktari amesema hauna shida yoyote 'cause ametoka kufanyiwa check up. Hiyo ndio uoga yenye tumekuwa nayo sisi wote. Na hebu elezea watu 'cause nimepokea simu mingi sana pale, nilikuwa nashindwa nitawajibu aje, lakini mpaka tupate matokeo mzuri ya daktari 'cause ametoka kufanyiwa check up. So hebu elezea watu 'cause watu wako na wasiwasi sana, waelezee vyenye umeongea na daktari amekuambia aje, 'cause private part ndio watu wamekuwa na wasiwasi sana sana, hata mimi mwenyewe nilikuwa na uoga, yeah.
Okay, me on issue to do with that huko cause nilikanyagwa huko hivyo. Siwezi sema nilikanyagwa ndio ngozi ikatolewa hapo kwa mapaja around there the private parts. Lakini pia huku kwengine kwa uume wangu kulikuwa disturbed kiasi because uume wetu haukwangi ndani, unakwanga umening'inia nje. Sasa ukiwa kuning'inia nje at least niligongwa hivi kiasi hapo, ulikuwa uchungu. Hiyo ndio ilifanya nikagaragara hapo chini sana, ilikuwa uchungu something so tormenting. So nilikuwa naona this the end, mimi sitaizaa, mimi sitawahi have a generation of mine, but nilienda kwa daktari that issue, tukaongea naye because that guy alikuwa mwanaume, so unajua ukificha uchi hauwezi ukasaidiwa. I had to show him everything, nikamwonyesha, akafanya some test hapo hivyo, akasema itakuwa tu sawa, ni ile tu wenye tu wali ile kugongwa tu ni kama ile bahati unapatanga kwa mpira, umegongwa na mpira hapo that place. Sasa anasema pia mimi niligongwa hivyo, lakini haiku damage inner tissues, haiku damage inner cells, those inner organs haikuzikwa damage vile, ni ile tu some physical pain ndo na bado huwa na feel. Nikienda haja ndogo hiyo bado inasumbua, yani una strain, unasikia uchungu, lakini sasa utafanya aje? Hauwezi kaa na haja ndogo kwa mwili yako, itakuwa sumu. So hiyo nikienda choo naumia naumia, but naambia just a matter of time itakuwa poa. Nimepewa some drugs hapa hivi huwa na meza zinapunguza pain, na zingine nikapewa some ni diet hapa, food diet nimeandikiwa ya kukula yenyewe maybe irudishe damu yangu, cause huku chini nilikanyaga ngozi ikatoka, general ngozi ikatoka, na hapa hivi nilikaa kwa nini hapa kwa mbavu hivi damu ikamwagika pia penye ngozi ilitoka some damu ilimwagika pia. So wanasema na mimi nilikuwa na damu low kwa mwili, so you see hiyo kwanza ilikuwa another very dangerous dangerous something kwa mimi. Ningeendelea kumwaga more damu, more blood, ningeendelea kushed more blood, singekuwa hai maybe. Lakini nilichukua ile first aid, nilijifanyia first aid kwanza, nikachukua nguo nilikuwa nayo nikafunika damu ikastop. So sasa hii nimeandikiwa diet, naendelea kukula food za kurudisha damu kwa mwili, but on the other issue huku hivi nitakuwa poa. Hiyo pain tu gradually na decrease, but some bado na feel that pain, and I just pray to God everything will fine, everything will fine, nisije nikakuwa nimepata shida yote kwa hii all of this story. Namwomba Mungu sana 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 sana, naomba Mungu maybe the other thing nikipata maybe some funds, some general funds hivi naweza enda kwa hospitali hizi bigi bigi hizi, ama ni order my private doctor akuja kunishughulikia. So huyo nikienda kwa hiyo hospitali kubwa hiyo, I think nitakuwa a bit more sure cause mi nimeenda tu kwa hizi clinic za huku ndani ndani huku, hizi clinic zetu za huku Pipeline za ndani ndani. So nikienda kwa hospitali kubwa kubwa kama hizi Mama Lucy, maybe Kenyatta, nitakuwa poa. Na hiyo pia inahitaji pesa mingi, you see, inahitaji pesa mingi na siwezi karaise mimi mwenyewe pesa, wazazi wangu hawaezi.
Mi najua wazazi wangu vizuri, they are just peasant farmers huko back home, they are in Western, so hawezi karaise pesa yote ya kunipeleka kwa hizo such big hospitals. So it's just to ng'ang'ana hapa na Rose hivi, maybe if he has some funds, if she has some funds, aniokole niende kwa hospitali, at least nipe brochure na pia ninunue foods nirudishe damu kwa mwili, cause me generally mtu bila damu you can die anytime. Na mimi before hata that incident vile nimesema tu damu yangu ilikuwa low sana, nilikuwa na damu kidogo kwa mwili, so that incident when it happened pia ilipunguza damu, niko na damu kidogo sana, so hiyo ni a bit risky sana, risky to my life. Ningependa maybe nikipata some fruits hivi, some hizo diets nimeandikiwa hizi inaitwa, alisema liver, si ni liver, walisema liver na nini ingine, maini, hizo vitu, liver ndio
Liver ndio maini. Yeah.
liver ndio maini na kidney nilikuwa nimeconfuse kidney ya ng'ombe, hiyo ndio niliandikiwa. Niko nakula maybe generally four times a week na fruits na hizo na vegetables zitarudisha damu yangu kwa.
Na fruits.
Na sasa unajua sisi ni wale watu wa maisha iko chini, nile ukikula unakulanga ugali unakula ugali hiyo peke, ugali na sukuma, ugali na sukuma, ugali na sukuma every day. Asubuhi unaamka na kunywa chai na njugu mbili hapo, chai ya maji strong tea. So you see, kwanza kuandikia diet zingine hapo hivyo, it's a bit challenging, it's a bit risky, but I just praise God. Kuna maybe mama mmoja hivi watu wa US hivi wanasaidia kiasi, na pia msaada pia ingekuwa ningeshukuru sana maybe to bring back my blood, because hii maisha naweza lose anything, naweza kuwa lost anytime to the grounds. So Rose, that I think imekujibu swali yako, sio?
Yeah. Kwa hivyo huku guys mmesikia hiyo kitu pia imenisumbua sana cause mnaelewa hata mimi mwenyewe vyenye my situation si uko poa, lakini namsaidia vile naweza na njaribu pia kusaidia, but tukitoka Monday akienda hiyo check up ingine, ndio sasa tutajua what next. Tutaconfirm pia kwa hospitali ingine Mungu akitujalia, cause hata mimi si yuko vizuri vile, lakini kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu kila kitu itakuwa sawa. But hii kitu si kitu poa kutokea from nowhere kupiga mtoto wa wenyewe. Ai, hiyo hapana. Ai, hapana. Hii ni police case. Nimeishi nikisema hivyo, lakini sasa mtaona in action. Tutajua vile tutafanya cause
Already tuko na P3.
ai, hii hapana.
Yeah.
Wacha watu wajue kuna sheria jameni, cause ai, hapana. Hebu jiulize kama ni mtoto wako ungesikiaje? Hebu jiulize hivyo, kama ni ndugu yako ungesikiaje? Unaweza ukafeel aje? Sasa hata kama uko na nguvu ya kupigana, vitu zingine hapana, asifai, vitu zingine hapana.
Mi
So wacha tuone vile kutakuwa. Tunaendelea na hii story. Tunafuatilia hata kama hatuweki kwa mitandao kila kitu, tunafuatilia tujue ni aje na kila kitu itakuwa sawa. Tuko pamoja kwa kila kitu. Tutaendelea kuwajulisha afya yake, tutaendelea kumfuatilia tuone ako aje, hatutamwachilia, tutamsaidia vile tunaweza.
Ni sawa.
Hope atakuwa sawa. Hope mmesikia hapo guys. Tunasema asanteni sana kwa support yenu. May God bless you. Thank you.